Assalamu alaikum na karibu kwenye kipindi cha Baruan Muhuza. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, na leo ninamleta kwako mtu maarufu machachari. Najaribu leo itakuwa miongoni mwa siku za kufanya kipindi kwa umakini sana, kwa sababu nakutana na mwandishi mwenzangu ambaye ni mtangazaji pia. Huyu ni mtangazaji, ni mchora katuni maarufu barani Afrika, lakini pia amekuwa mhariri wa kusanifu magazeti ya katuni. Kwa wale ambao hawana taarifa, kitambo kidogo, miaka ya 90 kulikuwa na gazeti maarufu sana la katuni, gazeti zima limejaa katuni, yeye akiwa miongoni mwa wachoraji na mhariri wa gazeti hilo. Lakini kwa sasa ni mtangazaji na ni mwandishi wa habari Masoud Kipanya. Mara nyingine ukimwita KP kufupisha hayo majina, lakini yeye mwenyewe ni Ali Masoud. Hii Masoud Kipanya ni yeye amejenga jenga, lakini ndio hivyo tena, pengine atatuwekea mambo sawa sawa. Ukimpata mtu akakaa kwenye kiti hiki, maana yake anakuja kutunyoshia maelezo ya yale ambayo pengine una hofu nayo, ulikuwa hufahamu, kwa hivyo nafasi inakuwa imepatikana. Mimi ni Baruan Muhuza, karibu sana Masoud, karibu.
Naam, asante.
Kukufahamisha tu mtazamaji, mimi na Masoud tumezaliwa pamoja. Sina maana kwamba ni ndugu wa damu, lakini tumetofautiana siku tatu tu za kuzaliwa, akiwa amenizidi siku tatu tu, lakini anasema ndio.
Hunifikii mpaka nife.
Ingekuwa kuna uwezekano wa kuzitafuta, basi kuna watu hawapendi udogo,
Huwezi. Utanipita nikifa. Hivi hivi huwezi.
basi tutafanyaje?
Mimi ni kakako.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuwa hapa kwenye kipindi Masoud. Wengi wakikufahamu kipindi cha sasa kwa kizazi hiki, na wengi wanakufahamu kwamba Masoud Kipanya ni mchora katuni, hivyo tu, na wachache wengine miongoni mwao wanakufahamu kwamba Masoud Kipanya mtangazaji wa radio na TV kwa wakati fulani, na baadhi ya wengine wengi wakikufahamu kama sina hakika wengine walikufahamu kama wewe ndio mwenye project ama na wewe ulikuwa unashiriki tu au ni vingine, lakini kwenye project ya Maisha Plus ya ile kubrand zaidi ya pale ulipokuwa kwa wakati fulani.
Ndio. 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 Maisha Plus, yeah. Ndio.
Angalau kwa kutuwekea tu kwa kifupi sana, Masoud Kipanya ni nani ukimsema wewe mwenyewe?
Swali pana sana, Masoud Kipanya ni nani? Kwa maana ya tabia, lakini Masoud Kipanya ni umesema mchoraji, mtangazaji radio, TV, mtayarishaji radio, TV, lakini namba moja mchoraji, kwa sababu ndio naona ndio kipaji, kwa sababu kwenye kutangaza mtu yote anaweza akatangaza akiwa na sura nzuri, sauti nzuri na maarifa kidogo, lakini mchoraji kwangu inakuwa ni namba moja. Masoud Kipanya baba, kaka, rafiki na mtu mmoja ambaye ana aibu sana, ingawa watu wengi hawawezi kufikiria hicho kitu.
Kwamba una aibu,
Na aibu sana
kwamba unaona haya
na haya, binadamu ni haya na haya, yani ni mtu ambaye napenda sana kuwa peke yangu.
kwa sababu ya unajionea aibu hata wewe mwenyewe ama ni nini?
Labda inawezekana sio mjuzi sana kwenye watu wengi. Napenda sana kuwa peke yangu. Ina sababu zangu, kwa sababu inanipunguzia vitu vingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo napenda sana kuwa peke yangu.
Wakati nakukaribisha hapa ofisini, ulivyofika tu studio nikakukaribisha kwenye chumba cha wageni, nikakuomba radhi angalau nisubiri kidogo, na kuja wakaniambia afadhali nitachora katuni. Kwa hiyo ni wakati gani unakaa na kuanza kufikiria kuchora katuni? Ni hizo nafasi za namna hiyo tu au ni wakati maalum katika siku nzima una
Haina wakati maalum, ingawa kuna deadline kwenye kutuma katuni kwa mhariri kwa ajili ya kesho yake, ni kwamba lazima iwe isizidi saa 10 jioni katika hiyo siku. 9, 10. Yani ikitokea umechelewa, lakini kwa sababu nao pia wana deadline, yani wanapokusanya stories kwa ajili ya kwenda kuchapa gazeti, kwa hiyo kuna mwisho. Sasa mimi wakati wowote katika muda huu natakiwa niwe nafikiria, na ninaweza nikawa niko kwenye kipindi redioni, lakini wakati wa zile mapumziko ya muziki ama matangazo mimi naweza nikawa nachora, kwa sababu kwenye kuchora issue namba moja ni wazo, sio kule kukamata kalamu na kuanza kuchora, ni kufikiria, unalichora wazo kichwani kwanza.
wazo ndio la msingi? Wakati unasema hivi, mimi navyo kwa upeo wangu, watu wa namna yako na wenye kufanya vitu vyenye kutaka kufikiria sana, kuna nyakati wanapata mawazo kutokana na kuchanganyika na watu, Wanamuziki wakitunga nyimbo, vitu kama hivyo. Lakini wewe unasema unapenda kuwa peke yako peke yako. Wapi unapata fikra za kuchora hizi katuni? Tukitegemea ukikaa na watu ndio unapata fikra humo humo. Pengine kwenye mazungumzo na majadiliano mbalimbali ndio unapata hizo idea na za kwenda kuchora.
Mi napenda sana kufikiria kwa sababu hasa kwenye kufikiria huwezi kufikiria kama mko kwenye zogo, mnatia story, huyu kaleta huyu, kaleta hii, kaleta hii. Kwa hiyo mimi napenda sana kufikiria, ndio maana mara nyingi napenda kuwa peke yangu. Haimaanishi ndio kabisa basi wakikusanyika watu mimi nakimbia, hapana. Lakini sio mara nyingi kunikuta mimi niko na watu. Yes, mnapokuwa kwenye mijadala ya hapa na pale ideas zinatoka, lakini kwenye dunia ya sasa hivi ambayo mazogo ya watu yaliyokuwa kwenye vijio yote unaweza kuyapata kwenye simu yako, wakati mwingine huna haja sana ya kukusanyika na watu. Yaani kila kinacho issue ni kuangalia tu ni jambo gani linaloendelea kwa wakati huo. Sasa kwenye zama hizi ambazo taarifa ziko kiganjani kwako, kinachohitajika kikubwa ni wewe uwezo wako wa kufanya analysis. Ni na how analytical wewe upo katika kuchambua kitu na nani.
Yaani vile ulivyo.
Kwa hiyo mikusanyiko mi hainipi sana katuni kwa sababu napenda mwenyewe kufikiria na kutafakari.
Hili la katuni ndio limechukua nafasi kubwa kwenye sehemu kubwa ya kutambulika kwako. Ulianzaanzaje kuchora katuni? Ni jambo limekutokea tu ama kuna mtu alikushawishi ukaingia kuamua kufanya kazi hiyo?
Hii 2019, unajua huu ni mwaka wa 30.
Unafanya kazi hii?
Nachora katuni. Nafikiri natakiwa nifanye pati moja kubwa sana. Ilianza kama vile ambavyo watoto wengine wanavyoanza na vipaji. Ukizungumzia soka leo hii mtu atakwambia alianza akiwa mdogo mdogo kabisa anacheza na nini. Sasa wote sisi huwa tuna watoto wote huwa wana vipaji. Yaani huyu anachora, huyu ana hivi, huyu fundi nini. Alafu huwa kunafika sehemu tunafika njia panda ya kutakiwa kuchagua. Chaguzi pale zinakuwa ziko mbili au tatu kama sikosei kwenye ile njia panda. Kuacha unachokifanya kwa maana ya kile kipaji, au kukibeba unachokifanya na ukaendelea na mfumo wa kawaida wa utoto kuelekea ujana kwa maana ya masomo, au kuacha vyote. Kwa hiyo mimi bahati nzuri nilipata kuungwa mkono katika umri mdogo sana na mzee wangu. Inaweza usiite kuungwa mkono, lakini si kukatazwa. Kwa sababu juzi hapa nakumbuka kuna mama alimleta mtoto wake akaniambia, bwana mtoto wangu anapenda sana kuchora, lakini babake hapendi kumuona huyu kijana anachora. Nikaliona hilo tatizo. Najua wasiwasi wa yule mzee ni kwamba anadhani yule kijana hatokaa vizuri darasani kimasomo. Kwa hiyo anataka awekeze akili yake kwenye
Ni kama ilivyo kwa wazazi wengi, mara kucheza mpira amezuiliwa kwa sababu ya kutaka uwekeze muda mwingi kwenye masomo.
kucheza mpira. Amezuiliwa. Yes. Sasa mimi nilipata bahati ya nachora, lakini na vitu vingine vikawa vinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nilianza kama wanavyoanza wengine kwa ukiona magazeti ya miaka hiyo unatamani nawe kuchora hivyo mpaka ikaja ikatokea.
Role model wako ni nani?
Role model kwenye katuni
Yes.
huwa namuona kwenye kioo.
Nani sasa unamuona kwenye kioo?
Of course ni mimi.
Kwa wewe ndio mwenyewe
Na swali kidogo jibu lake la ajabu.
kabisa, ndio maana nang'ang'ana, nataka nibaki hapo.
Role model wangu ni mimi. Kwa sababu unapoanza Baruani, hata wewe unajua unapozungumzia kutangaza kwa mfano au hata kucheza mpira. Bahati nzuri kwenye kucheza mpira hakuna style. Umeelewa? Lakini kwenye kutangaza, kwenye kuchora kuna mwelekeo ambao unaweza kutaka kuufuata kwa maana ya style. Kwa hiyo unayumba yumba, mwisho unakuja unapata style yako. Mimi nilipoanza sikuwa na mtu maalum ambaye nilikuwa namfuata. Kwa hiyo haraka sana ikaja nikapata njia yangu mimi mwenyewe. Sasa nasema role model wangu ni huwa namuona kwenye kioo kwa sababu kila nikimuona na appreciate, namkubali kwa utaratibu wake wa mambo yake jinsi ambavyo anayafanya. Kwa sababu wengine wote nawakuta hapa anafaa, alafu kuna kitu hapa kidogo ana upungufu. Mbona mimi nataka role model ambaye yani namuona kabisa anafaa moja kwa moja.
Na huyo ni Masoud Kipanya.
Masoud Kipanya.
Okay. Sawa sawa. Inakuwa vizuri kwa sababu sasa ulipata muda wa kwenda kusomea ama ni uliona tu kama ni kipaji kimekwenda umeendelea nacho ndio mpaka hivyo leo umefanya kuwa ni hobby tu na sasa ni kazi maalum?
Sasa unajua kama unajua kuchora ni nani pana sana ambayo Msingi wake mkuu tunaweza kusema ni fine art, ambao sijui Kiswahili chake ni nini, lakini unapokuwa kwenye masomo yanayofundishwa kwenye mashule inatambulika kama fine art, kwa maana ya kwamba ni kuchora katika hali ya kawaida. Sasa hizi nyingine zote ni kwamba una branch out, unatoka kwenda kuitia biashara ndani yake. Kwa hiyo kwanza unaanza kwa kuwa unajua kuchora mtu halisi. Sasa katuni ndio unaanza unatoka. Mwingine anaweza akawa ni mchoraji, lakini baadaye akaja akatoka, akaja akawa tu designer, ana design labda vitu lakini hachori kwa maana ya picha kama painting. Mwingine anaingia kwenye katuni, mwingine anaingia kwenye illustrations na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukakisoma kama fine art. Lakini sasa kwenye katuni huku kwa hupati sana shule ambazo zinafundisha kuchora katuni hasa katika hizi nchi zetu. Kwa hiyo mimi nilipata nafasi ya kusoma fine art kwenye Baraza la Sanaa la Taifa. Miaka hiyo walikuwa na classes ambazo walimu walikuwa wanatoka chuo kikuu wanakuja pale Ilala, ambapo mpaka sasa hivi Baraza la Sanaa lipo. Sisi tukapata nafasi ya kusoma miaka miwili pale fine art.
Kwa hiyo umesoma.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa sababu kwenye kuchora unajua kuna misingi yake ipo, mambo ya shades na nini na nini, mambo ya perspective, yani cha karibu kinaonekana kikubwa.
huko unamchanganya mtazamaji huko.
Ukisimama kwenye mtaa unaenda kule, umeona, unauona kabisa, utaona nyumba iliyokuwa karibu yako unaiona kubwa, inayofuatia inapungua, inayofuatia inapungua. Ndio perspective. Sasa sijajua kwa Kiswahili wanasema ni kama ni mlingano, kama kitu kama hicho.
Vitu hivi.
Sasa kwenye karatasi iko flat, lakini unaweza kumchorea mtu kitu ambacho hiki kiko hapa na kingine kiko kule ndani.
Lakini kiko shimoni.
Ni kupunguza tu.
Anakiona kama shimoni hivi.
Kimiko shimoni, yeah.
Masoud, wewe ni mtangazaji pia na hata sasa umetoka huko ofisini kwako ukifanya hizo kazi. Huku nako uliingia vipi? Ni kubangaiza tu unafanya ama nako
Mwaka 99 tulikuwa tuna, wakati unanitambulisha ulitaja magazeti ya katuni miaka hiyo, Sanifu. Tulikuwa tuna gazeti la Sanifu ambalo lilikuwa ni gazeti moja zuri sana, lina katuni tupu, najua unakumbuka. Lakini baadaye likaja likafa kifo cha ghafla, halikuwa linaumwa. Kuna mambo ya kisiasa yaliingia pale kwa sababu tulikuwa tunapiga sana. Kwa hiyo lilipokufa lile gazeti, lilikuwa linamilikiwa na Business Times. Lilipokufa lile gazeti, sisi wachoraji tukaamua kuungana tena, tukatafuta gazeti la mtu ambalo lilikuwa hali mtu, unajua watu wanakuwa na majina. Kwa hiyo tukatafuta mtu akatukodisha jina la gazeti la Risasi. Kwa hiyo tukaanza kulisimamia wenyewe lile. Hatuna hela, kwa hiyo tuna print wenyewe, tunauza na nini kwa tabu. Sasa sehemu ya kufanya promotion tukapata bahati ya kukutana na wenzetu wa redio miaka hiyo, na ndio ilikuwa redio inaanzishwa huko ambako sasa hivi mimi nafanya kazi Clouds FM.
hakuna ubaya kutaja.
Clouds FM sasa ndio inaanzishwa. Kwa hiyo tukaenda kuomba tupate promotion, litangazo gazeti letu la Risasi, na nakumbuka Othman Jaidi ndo ambaye akatukubalia, tukawa tunatangaza. Lakini baadaye tukiwa mimi na Bonda akasema, bwana nyinyi mlivyo bwana, mlivyo livyo hivi, nyinyi mnaweza mkafanya kipindi cha watoto. Umeona? Kulikuwa hakuna kipindi cha watoto wakati huo. Amina Chifupa marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa anafanya watoto wanakuja, sijui anaimba, anapokea simu. Kwa sisi tukaingia pale tukawa watu watatu, mimi, Bonda, Francis Bonda na Amina Chifupa. Ndio tukaanza sasa pale kutangaza. Na ujue kwa sababu hatujasomea utangazaji, sisi tulikuwa hatutangazi, tulikuwa tunaongea, tunazungumza redioni.
Mnazungumza zungumza tu pale.
Lakini of course baadaye nikaona ilikuja ikaleta burudani sana. Kwa tukaenda na kipindi cha watoto, nadhani wao Clouds wakahisi ninaweza zaidi. Kwa hiyo mbali ya kipindi cha watoto wakanipa ni kipindi kingine tena cha baada ya asubuhi, sio hiki cha asubuhi kabisa, Mid Morning Jam. Nikawa nafanya miaka hiyo. Nakumbuka nilifanya na Lady Jaydee alitangaza nadhani pale, Reisi alifanya pale. Alafu wakanipa kipindi cha jioni cha Afrika Bambaataa na kwenyewe nikafanya. Baadaye nikawa connected na Fina, tukaanza kipindi cha asubuhi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo nilivyoanza.
Umekuwa na Fina pale kwa muda, halafu pakatokea la kutokea, mli wakorofisha nini? Wakawatimueni.
Bahati nzuri, unajua mimi sioni aibu kusema tulifukuzwa kazi. Na watu wengi walikuwa wanashangaa, unapata wapi ujasiri? Unajua kama aibu kufukuzwa kazi. Lakini yes, tulifukuzwa kazi mwaka 2008. Nakumbuka miezi ya mwanzo mwanzo, ilikuwa kwenye kota ya kwanza ya mwaka. Tulifukuzwa kazi pale, na sababu ya, unataka kujua sababu?
Sio vibaya watu kwamba ulifukuzwa kazi na nini pengine.
Kuna sababu maana yake.
Tulikuwa na wakati huo kipindi kilikuwa kiko juu sana, kilikuwa kinajulikana kama tayari ilikuwa ni Power Breakfast nadhani. Maana sisi tulianza na Wake Up Show. Kwa wakati huo nadhani moja kati ya hayo majina mawili. Tulikuwa tunatakiwa tukafanye interview na balozi wa Marekani ofisini kwake. Kilikuwa ni kipindi cha mkutano mmoja nimeusahau, ulikuja kufanyika Arusha, Tanzania.
Wa Sullivan
Sullivan. Umeelewa? Kwa hiyo balozi alitaka kupromote ule mkutano, akaomba sana tuje tufanye naye sisi. Nadhani alikuwa ni Mr. Green kama sikosea wakati ule. Kwa hiyo ile interview tukaitangaza sana kwamba utafanya interview na wewe unajua barua, unapokuwa na interview kama ile unafanya tafiti, unaingia, unaitazama Marekani, unatazama Sullivan, kwa tukajipanga vizuri sana. Bahati mbaya siku ya ile interview nilikuwa nafanyika live. Ina maana tulihama studio tukaenda kufanyia pale ubalozini.
ubalozini.
Wewe umekaa kwenye broadcasting unaelewa changamoto za kufanya kitu live, eh? Yaani mnatoka kwenye mfumo wa studio ambao umezoeleka mnakwenda kufanyia nje. Kwa hiyo ina maana pale ule mfumo kidogo unakuwa una changamoto zake. Bahati mbaya tumeanza tu kipindi tukaanza kupokea SMS kupitia simu zetu, hamsikiki. Na sisi tumesubiri kwa hamu hii interview lakini hamsikiki. Hapo kuna wakati balozi anasikika, wewe usikiki nini?
Kwa mara nyingine mambo hayakuwa sawa sawa.
Hayakuwa sawa. Msimamizi wa matangazo aliyekuwa pale tukawa tunampa signal, kwa alichokuwa afanya kama anatuhamisha viti kwamba labda kama vile inawezekana hapa signal hamna na nini. Ikawa unajua Wamarekani walivyokuwa wako sensitive unapokuja swala la mambo kama yale, mara anaona unasogea, mara umemwaga kahawa yake. Kwa kifupi ile interview ikaharibika. Kwa hiyo tukatoka tukiwa tumekasirika sana. Tukafika ofisini tukaweka malalamiko yetu pale kwa uongozi, wakatusikiliza, lakini tukaona haitoshi. Yaani mwenzetu mmoja akatoa wazo kwamba tugome kesho tusije.
Inaelezwa ulikuwa ni wewe uliconvince wenzio wagome kwa sababu wewe ndio ulikuwa mkuu mwenye nguvu ya ushawishi zaidi.
Sio mimi. Hapana, hapana. Huwezi amini. Hata mimi sikuwa mkuu. Ile sitomtaja aliyetoa ushawishi. Sikuwa mkuu. Mimi kwangu mwenyewe nikwambie barua, mimi nilikuwa sawa tu. Kuja kwenye kipindi sawa, kutokuja kwenye kipindi sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mwisho wa yote mkaonekana kwamba mmegoma na mambo sio sawa sawa, mkafukuzwa kazi.
Tukafukuzwa.
Basi sio mbaya, ndio sehemu ya maisha pia.
Of course.
Nakukumbusha mtazamaji, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, nipo na Masoud Kipanya. Hivi leo tunajadiliana masuala kadha hapa, kwa maisha yake, lakini na shughuli mbalimbali zinazomhusu. Tarejea baada ya muda. Karibu tena, naendelea na Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na Masoud Kipanya. Tumezungumzia mkafanya ya kufanya mkafukuzwa, lakini umerudi Clouds. Kilitokea nini ukarudi tena?
Kama vile ambavyo nilifukuzwa, nilifatwa niweze kurudi.
Hukubembeleza na nini? Pengine uliloblob mambo urudi uendelee na shughuli zako.
Hapana, kwa sababu kama ni kubembeleza unajua nimekaa nje ya Clouds miaka 8. Kwa hiyo kama kubembeleza tutakiwa nibembeleze kipindi kile cha mwanzoni. Unajua kilichotokea ni kwamba baada ya kutoka ndio mimi nikapata nafasi ya kuanzisha Maisha Plus, ambapo pengine nadhani unaweza kuwa na maswali baadaye. Kwa hiyo utaona namna ambavyo kuna wakati mwingine inakuwa ni baraka inakujia katika mfumo tofauti. Kwa kuwa katika mfumo wa kuajiriwa pengine nisingeweza kupata uhuru kwa sababu Maisha Plus ilikuwa inahusisha kusafiri na nini. Kwa hiyo nilipotoka pale nikasema sasa, nilikuwa na wazo hili muda mrefu sana, nikaanza kulitekeleza. Kwa hiyo sikuwa na nani, isipokuwa baada ya kama miaka 2 niliombwa na redio nyingine nifanye, nikafanya nao kwa miaka 2, nikashindwa, nikawaomba jamani, naomba niwekeze nguvu sana kwenye hizi projects ambazo nazifanya. Kwa hiyo nikatoka. Kwa hiyo sasa baadaye, baada ya miaka 8 ndo wakaomba nirudi. Nikamwambia kwa kuwa mimi sikuwa na tatizo lolote, tukakaa mezani tukajadili.
Kwenye maisha ya kawaida ukiwa kijana tu na wa umri huu ndio umri wakati wa ujana kuelekea kwenye utu uzima.
Mimi ni mtu mzima.
Na hivyo eh?
Kwa miaka yetu hii ulioitaja. Kama wewe unadhani ni mdogo maana ya shauri. Sio watu wazima bana.
Sawa. Tunaelekea katika hali ambayo na busara zinakuwa nyingi zaidi hapa. Hapa ndipo ukipotea umepotea kweli kweli.
Kabisa.
Kuna baadhi ya watu wengine unakuwa na hitilafu nao, mna wengine una hamu na shauku ya kuwa na mahusiano na mtu wa namna fulani kwa ajili ya kujenga maisha na nini. Lakini baadhi ya watu wengine mnahitilafiana, mnafika mahala unamtafuta hata msameheana na mambo yanaisha. Lakini kuna habari kwamba huzungumzi na rafiki yako zamani Gerald Hando, kulikoni? Hafiki mwisho mambo yakaisha. Vijana wa mjini nyie,
Unajua sio kweli. Sio kweli kwa sababu tulipotoka sisi tukamwacha yeye, mwenzetu alibaki. Ingawa tulikubaliana wote tugome, lakini yeye hakugoma. Na lakini huwezi yani alikuwa sahihi kabisa, kwa sababu kila mtu unajua Baruan, hii unaita mob psychology, sijui nitumie neno gani la Kiswahili zuri, ile akili ya pamoja ile ni mbaya sana.
akabaki kwenye faida.
Kila hata kama unavyoona chuo kikuu, mnavyokuwa mko vyuoni, mnapogoma wewe jifikirie umetoka wapi, familia yako ikoje. Kwa hiyo kila mtu anaangalia maisha yake yalivyo, alafu sasa hii italeta hii, itapelekea hii, itapelekea hii, hapa sio. Kwa hiyo mwenzetu aliendelea, na sikuwahi mimi kumlaumu kwa sababu kila mtu ana mpango wake. Hata tulipo mimi nimerudi baada ya yeye kutoka, lakini hatuna tatizo mpaka kesho tukikutana. Mimi sinaga marafiki, unajua, labda hilo ndo tatizo. Sina kwamba huyu ni best friend wangu nini, kwa sababu kuna colleagues, kuna watu ambao mnakutana hapa, mnafanya hiki, mnafanya hiki. Inawezekana sababu yeye yuko huku, mimi niko huku, lakini hatuna tatizo.
Tuzungumze mambo mengine, lakini nijue basi nani yuko nyuma ya Masoud Kipanya kwenye huyu Masoud unayemuona hivi? Maana wanasema kila mafanikio ya mtu kuna mtu mwingine anakuwa nyuma yake anachochea kuni, anaonekana mwingine. Hata kwenye kipindi hiki mimi na wewe tunazungumza hapa, lakini kuna mtu huko ndio editor wa kipindi anakitengeneza sawa sawa. Hizi porojo zetu zinaonekana ndio mambo ya sawa sawa, kama vile Constantino Maro anavyoshughulika na kipindi hiki, watu wala hawamjui.
Ndio, nyuma kuna watu.
Kumbe kuna mtu huko nyuma anafanya kazi yake,
Kwenye kazi yetu, kwenye kazi ya kuchora, Baruan, bahati nzuri au bahati mbaya ni kwanza wewe mwenyewe ndio unayejua kuchora, alafu pili mawazo unayatengeneza wewe mwenyewe. Ni tofauti kidogo na hizi fani nyingine ambazo kunakuwa kuna watayarishaji wa vitu. Kwenye kuchora ni wewe peke yako. Idea usipokuwa nayo wewe ni mara chache sana kupewa wazo. Yaani katika katuni 100 unaweza kupewa wazo na bado unatakiwa pia ulichonge chonge mpaka likae sawa. Kwa hiyo kwenye kujibu swali lako, mimi nawaona wasomaji kwanza wa katuni zangu kama ndio walezi wakubwa, kwa sababu ndio watu ambao siku hizi tunapata nafasi ya kupata mrejesho kutoka kwao kupitia unapoposti kazi kwenye social media, unaposoma zile comments zao, wakati mwingine wananipa picha ambayo mimi sikuifikiria kwenye katuni. Kwa hiyo ni watu fulani wa ajabu sana wasomaji wa hizi katuni. Na wamechanganyika ndani, kuna watu ambao wanakukasirikia mabifu, wanakuchukia kwa sababu wao wanadhani wewe unafanya vile unaichukia serikali. Kumbe sisi tumekuwepo kwa miaka na miaka tunachora, ni watu wa kawaida.
na serikali zote zipo.
Serikali zote zipo.
Lakini nikuulize Masoud, unajisikiaje pale ambapo unapata fursa ya kuamua kumchora rais wa nchi kama vile Rais Magufuli hivi, ukamchora? Mwenyewe amewahi kusema ukimchora kichwa chake kikubwa hivi afu kina shape shape fulani hivi, na mwenyewe akasema. Kwa hivyo unakuwa unajisikiaje mwenyewe? Unaona ndio sawa na ndio kazi za katuni tu ziko hivyo, ama unataka kutuambia nini sisi ambao tukiona hivi tunasikia kuogopa kidogo, kutetemeka?
Najua na watu wengi sana hawaelewi. Watu wengi wanahisi we kwa nini unajua, lakini watu wengi watu wengi nadhani wanaziona wameamua kufuatilia katuni leo, lakini katuni tangu enzi na enzi, sizungumzii tu Tanzania, huko ambako watu wameendelea, uhuru wa kujieleza umekuwa mpana sana. Yani kuchorwa ndio maana ya karikacha. Yani karikacha nilikwambia pale wakati nilipozungumza kuhusu fine art, naweza nikakuchora Baruani kama ulivyo hivyo, sawa? Hiyo ni realism, sawa? Nimekuchora kama ulivyo, kama nimekupiga picha, uhalisia.
Uhalisia,
Alafu nikikuchora katuni lazima nitazidisha masikio, yani nitatafuta kitu kimoja ambacho kimezidi na kiongezea, umeelewa?
ndevu hizi.
Kwa hiyo kuanzia Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete mpaka rais wa sasa hivi, tunapochora katuni unatafuta kitu ambacho ni unakiongezea. Kinaweza kikawa hakijazidi kwake, lakini unakwenda unakiongeza. Ni kitu cha kawaida kabisa ambacho Yani imekubalika hivyo kidunia, ndo caricature.
Na pengine una nini siri ya kuzidisha kitu tofauti? Kwani ukichora vizuri tu kawaida vile alivyo, shida ni nini?
Sasa inabidi kwa sababu ndio katuni. Ningekuwa nafanya yani mchoro wa kawaida angetokea hivyo. Hata leo ukinipa kazi ni mchore kama ni uhalisia, una mchoro wa uhalisia, lakini ukiniambia katuni inabidi iwe vile, kwa sababu ndani yake
Katuni lazima iwe kikatuni katuni.
kuna mambo mengi yanapita mle ndani.
Umewahi kupata hofu kidogo ukimchora kiongozi mkuu wa nchi namna hiyo? Mwanzo mwanzo wakati anaingia madarakani unajisikia kumchora, iwe ni rais wa sasa ama wakati wa Mzee Mwinyi miaka ile, ama Daktari Jakaya Kikwete pia na wengine,
Sijawahi kupata hofu ya kumchora kiongozi kwa sababu najua sivunji sheria. Sijawahi kupata hofu ya kumchora kiongozi isipokuwa mwanzoni kabisa, kwa sababu mimi nimechora katuni, nimeanza kuchora kwenye mwaka wa mwisho wa awamu ya kwanza ya Mzee Mwinyi, alafu ndo nikaendelea kwenye miaka mitano ya awamu yake ya pili mpaka Mzee Mkapa na kadhalika.
awamu ya Mzee Mwinyi.
Pale mwanzoni, kwa sababu kulikuwa ni kitu kipya sana, watu wengi walikuwa wanashtuka wakati ule. Kwa hiyo ina maana huu mshtuko sasa hivi mimi ni mshtuko ambao nilishauzoea miaka 30 iliyopita kwamba huyu nani, kwa sababu wakati huo gazeti la Majira lilikuwa linatoa katuni ukurasa wa mbele. In fact, sikuanza na Majira, ilikuwa nianza na magazeti ya nyuma ya Heko, kwa sababu Majira nilikuja nao miaka ya baadaye, miaka ya 94.
Heko.
Lakini kabla ya hapo kulikuwa na magazeti ya Baraza, Heko. Heko lilibadilika kutoka kuwa jarida kutoka kuwa magazine ambayo ndio jarida kuwa tabloid, gazeti ambalo halina pini. Kwa hiyo utamaduni huo tuliuanzia huko nyuma, enzi za kina Gorbachev.
Sawa, unaweza pengine tangu umeanza kuchora katuni mwaka wa 30 unakwenda sasa, unahisi kuna nyingine hazieleweki, unachora tu lakini watu wanaona na hawaelewi. Kwa mfano kama unakumbuka vizuri, kuna katuni uliwahi kuchora mtu kalala kaburini afu kanyoosha kidole hivi. Kuna watu pengine walielewa hasa ulilenga nini, na pengine unaweza kutuambia leo kama unakumbuka vizuri.
Siwezi kusema nilimaanisha nini, lakini kweli unachosema Barua na watu wengi hawazielewi. Kuna kundi kubwa sana la watu ambao hawaelewi zile katuni, na raha yake ni hiyo hiyo kwamba ile mitazamo kila mtu akitazama kivyake na kuwa ni vizuri. Na kuna nyakati kama nilivyosema huwa wananishangaza kwa sababu unakuta mtu anakupa tafsiri hukuifikiria, alafu kama pia inakuwa sahihi. Kwa hiyo kunakuwa kuna tafsiri nyingi sana.
Na ndio raha ya kuchora katuni.
Ndio raha ya katuni sana.
Gado unamfahamu vizuri bila shaka, unamzungumzia vipi?
Gado, unajua Gado aliondoka Tanzania miaka hiyo hiyo ya mwishoni ya 80. Gado unajua hapa alikuwa anafanya na Daily News. Kwa hiyo mwenzetu akapata bahati akaenda kufanya kazi na Nation. Na miaka yote ambapo nikienda Nairobi, nikienda Kenya huwa nafika kwake.
Unajifunza kitu kutoka kwake bila shaka.
Kabisa. Gado amenizidi umri. Gado amenizidi umri na wenzetu hata ule uhuru wa kujieleza kidogo ulikuwa uko tofauti. Ingawa miaka hii imekuja inaona kama imemcost kwa sababu hayuko na Nation sasa hivi. Na najua hakustaafu, ni matokeo ya ule uwezo wake wa kupiga ambao huko sisi labda tunaushangaa.
Hapa katikati kulikuwa na miradi ama project kadha hivyo ukizifanya za kwenye majarida mbalimbali ya Uholanzi na mingine hapa, na hata ukawahi kupata tuzo ya Frederick Stiftung, yes, Herbert Foundation ile.
Ebert Foundation, yeah.
Imefia wapi ile? Ilikuwa ni ya nini tu ama ulikorofisha huko akasema basi tena ama ni vipi?
Kwa tuzo kwa mfano walikuwa wanafanya competition miaka hiyo wale, nakumbuka kama hiyo ulioitaja ya Frederick Ebert Foundation, walifanya shindano mara moja, wakahusisha wachora katuni wa Afrika Mashariki. Mimi nikatokea mshindi kwa Tanzania, Gado akatokea mshindi kwa Kenya, Uganda simkumbuki, na nakumbuka tulipata nafasi ya kwenda kufundisha Afrika Kusini, mimi na Gado, kwenye shule za watoto wadogo kuhusu caricature. Alafu sasa zile project nyingine, kwa mfano nilifanya kazi na BBC Focus on Africa, jarida lile miaka ya 90 mwanzoni, umeelewa eh? Nilikuwa nawafanyia illustrations. Ni vitu ambavyo vinakwenda baada ya muda inaisha contract, kwa hiyo sababu ni na mambo mengine
Uendelea na mambo mengine. Na hiyo Uholanzi yote ni hivyo hivyo.
ya kama hivyo.
Sasa Masoud, wewe shabiki mkubwa wa kabumbu na unapenda Yanga wewe.
Vibaya sana.
Bazara, unajua
Lakini ulicheza mpira? Ulicheza mpira?
Hatari sana. Nimecheza namba 6 mimi.
Lakini uliishia mpira wa makaratasi tu.
Hayo makaratasi, kwa sababu unajua mimi ukiangalia umri wetu Baruan, alafu mimi na wewe, ukiangalia umri wetu alafu ukitoa miaka 30 unakutana na miaka unakutana na umri mdogo sana.
Umri wetu maana yake mimi na wewe.
Kwa hiyo unakuta mimi nilianza kuchora nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nilipoanza kuchora na mimi nilianza kunilipa nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nilivyokuwa nikiingia uwanjani nilikuwa na uogopa sana huu mkono. Unajua wewe unajua mpirani kuvunjika ni vitu vya kawaida. Mpira unaocheza mpira ambao unacheza jioni kwenye uwanja wa shule au vyovyote vile haulipwi.
Kwa hiyo unacheza huku unawaza mkono wangu.
Lakini huu mkono unachora unakulipa. Kwa hiyo nilikuja nikajikuta naanza naogopa sana. Kwa hiyo nikajikuta natoka.
Nikaachana nao.
Yeah.
Vipi Yanga, unavyoangalia mambo yanavyokwenda, unatamani kuwa kiongozi siku moja wa klabu ile? Ama kwa sababu wewe ni mshabiki wa kabumbu, manake unaweza ukaja kuwa kiongozi wa shirikisho la soka hapa Tanzania?
Shirikisho la soka hapana. Yanga kwa sababu ya kutoa kuunga mkono. Yaani unajua kuna, siwezi kusema nitakataa, ingawa sipendi sana mimi kuwa kiongozi. Unajua tatizo langu. Mimi huwa naona hapa nilipo ni patamu sana. Unajua hamna kitu kizuri kama wewe unakuwa kazi yako ni kukosoa, kurekebisha. Kwa hiyo lakini kwa ninavyoipenda Yanga, ikitokea nafasi ya kuweza kuiunga mkono kwa mfumo wote ule, sina hakika sana kama nitakataa. Najua tunapitia kipindi kigumu sana, lakini sina wasiwasi kwa sababu najua tutavuka.
Na sasa si unasikia kuna michango huko na mambo yanakwenda namna hiyo, unasubiri wakuite?
Yeah. No, hatusemi tu kwenye mifumo ya kuchangia kwenye simu, hatusemi tunachangia kiasi gani.
Kwa hiyo unafanya kichini chini huko. Upuuzi wa Masoud Kipanya, ulifikiria nini?
Masoud Kipanya, yeah. Upuuza Masoud Kipanya. Na kama utaniruhusu nikupe, unajua mwaka 2000 na kuna kitabu mimi naandika sasa hivi. Na ni matokeo ya maneno niliyowahi kuyazungumza miaka kama 10 iliyopita, ni vipande 26.
Vipande 26.
Nilitengeneza upuuzi kwa sababu tafsiri yake ni kwa sababu huwa tunapenda kupuuza. Kwa hiyo na hili pia unaweza ukalipuuza. Sasa nilianzia huko, lakini baadaye nikaamua kutengeneza ka segment kadogo kwenye redio kwa kitu ambacho unaweza cha mzaha, kama vile kuchora kwa kutumia maneno. Yeah.
Kwa hivyo unaona hii kwenye katuni kuna mengine yanapita tu na watu hawaelewi, naona asema hivi ndio sawa sawa, wengine wanaelewa, wengine hawaelewi. Kwenye upuuzi wa Masoud Kipanya unafikiri watu wanakuweka kwenye daraja gani? Feedback unayoipata
Wengi wanakuwa wanapenda, ingawa pia nimekuja na nimeipunguza. Unajua kama sifanyi sana, lakini watu wengi walikuwa wanahisi wananielewa.
kuipunguza, maana yake ni kwamba inashindwa kukuvutia hata wewe mwenyewe pia, bila shaka ni hivyo.
Nimepata hofu ya neno upuuzi kwa sababu ndani yake kuna wakati unazungumza vitu vizito sana. Nikisema vitu vizito sizungumzii vitu vya kinchi tu, lakini wakati mwingine unachukua mpaka maneno yaliyokuwa kwenye vitabu vitakatifu bila kujalisha ni imani ipi, lakini unachukua mistari ambayo inasaidia. Sasa wakati mwingine ukiconnect na neno upuuzi, kuna mtu mwingine anaumizwa, anasema Masoud bana, haya maneno mengine ukiyasema kuhusu serikali, kuhusu vitu, lakini ukiyasema maneno ambayo ukiyatoa maneno kutoka kwenye maandiko matakatifu, alafu na hii upuuzi mimi inanikwaza.
Kwenye vitabu vya
Kwa hiyo unazisikiliza rai za watu, kwa una taratibu unatamani unaondoa. Hata ukisikiliza tunapofanya ile jingo siku hizi usikii upuuzi, unasikia wa alafu inakwenda.
inaanza juu kwa juu.
Yeah.
Sasa ni ishara kwamba unataka kuachana nayo au unatuashiria nini?
Tuachane nayo.
Mi nakusikiliza wewe.
Ya, kwa sababu na yenyewe kuyatengeneza ile mawazo, najua kila siku sio shughuli ndogo. Sababu haya mawazo ninayotengeneza kwenye katuni peke yake, tabu yake sio ndogo, kichwa kinalipuka.
Bado uko nami na Masoud Kipanya. Kwa wakati huu tupate mapumziko mafupi, tutarejea baada ya muda mfupi.
Asante na karibu tena. Tunaelekea sasa ukingoni mwa kipindi chetu cha Nyundo ya Baruan Muhuza na Masoud Kipanya hivi leo. Masoud, kabla tujaenda mbali kwenye mambo mengine, nimekumbuka hapa kwamba kwenye ile katuni unayochora yule KP mwenyewe, yule Kipanya mwenyewe yupo, alafu kuna nyakati nyingine anakuwa na mwanaye. Wewe ni Yanga, yule mwanao ukamfanya kuwa ni Simba.
Ndio. Yeah.
Ndio ilivyo kihalisia au ni kwenye katuni, mwanao kwenye katuni tu?
Yule ni mwana wa kwenye katuni, na ndio utaona hata kisiasa unaona kama baba ni kijani alafu dogo anapinga sana.
Yeye ni mpinzani.
Ehe. Nimeitengeneza ile kwa ajili ya kupata kwanza balance ya mambo, na hata kwenye soka hivyo hivyo kwamba dogo anafurahi sana Yanga akiumia, umenielewa? Lakini pia baba anafurahi sana Simba, anamcheka sana dogo inapotokea Simba akawa ameumia. Yaani panapokuwa na vitu viwili vyenye uzito ulio karibu na sawa, ni vizuri pia ukiweza kupata mbinu ya kutengeneza kiwakilishi cha eneo zote mbili hizo.
Sawa, hebu tuzungumzie ishu ya kuna kampuni ulianzisha ya mavazi na ikapotea. Mimi najiandaa kusema nitanunua suruali ya KP, kampuni yenyewe ikafunguliwa, nikasema ndugu yangu ameteleza, kampuni ilikushinda
Yeah. Majibu ya bana, hilo swali lako lina majibu mazito sana. Nitakujibu. Nilianzisha kampuni, yes, KP Wear nguo, alafu tulikuwa tuna duka pale Millennium Towers na watu walivaavaa sana, na nikwambie ukweli, katika watu ambao walifika hatua ya juu sana unapozungumzia kutengeneza nguo, sijui kwa sababu mimi nilikuwa natengeneza jeans ambazo sio unachukua tu jeans unaweka lebo yako, yani nakwenda kwenye factory nikiwa na design, nakwenda na vifungo ambavyo vile vya chuma vimetengenezwa Kipanya, vigozi vile. Kwa hiyo ilikuwa imefika hatua ya juu. Kuna mtu mmoja juzi aliwahi kuniuliza akaniambia, Masoud, hii level uliofikia hakuna mtu ambaye amewahi kutengeneza kama wewe ambavyo umetengeneza. Nini kilitokea? Mimi naamini Mwenyezi Mungu ananipenda sana, kwa sababu kuna vitu vingine baruani ni dhima ambayo ukiondoka, unajua mwisho wa siku wote tutaondoka hapa duniani eh? Sasa jitahidi kadri utakavyoweza, ondoka, usiache makando kando hapa duniani ambayo kwa mujibu wa imani yangu mimi yanaweza yakakuadhibu
huko mbele ya safari.
mbele ya safari. Hizi nguo mwenyewe najua kwa nini zilikwenda baadaye zika stop, kwa sababu kama zingechanganya ina maana ningekuwa natengeneza top wasichana na vitu na nini. Brandi inafikia kipindi na kuwa kubwa, inatoka kwenye mikono yako. Hata inafikia kipindi wadau wanakuja kutaka kukuwekeza. Inafikia kipindi unakosa sauti ya kusema kwamba hiki fanya, hiki msifanye, msiproduce nguo, msizalishe nguo ya namna hii, wala msifanye hivi. Inafikia kipindi inakuwa kubwa, na unapoondoka kanu hizi lebo unazozisikia leo wenyewe wapo.
Sawa sawa, unataka kuniambia hayo ndio majibu halisi au kuna kitu unaficha Masoud?
Yes, hayo ndo majibu halisi.
Kwa nini ulikuwa na hofu kwamba itafika mara ikushinde?
Wakati natengeneza sikuwa nimeweka zuio la nguo za aina gani, umenielewa eh? Wakati naanza, kwa hiyo kulikuwa kuna nguo za aina zote, kwa hiyo isingewezekana kustop, ina maana zingeweza kuendelea. Nadhani ni bora kwa hapa nilipo. Yaani sasa hivi kama tunarudisha nguo za Kipanya, yani tunarudisha nikiwa nimeacha na msimamo ambao unaeleweka. Kesho na kesho kutwa watakaoendelea wakienda kinyume, mimi simo.
Ni wao wengine. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba unafikiria kwa mawazo niliyoyaweka hapa mezani kupitia Nyundo ya Baruan Muhuza,
Mpango huo upo wa kurudisha nani nguo umekuwepo kusema kweli. Ni basi tu ni kwamba wakati mwingine siwezi kufanya kila kitu mimi. Unajua huku unachora katuni, huku labda una Maisha Plus, huku una redio, huku sijui una nini. Minatamani tungepata watu ambao wanaziona biashara ndani yetu alafu wanazifanya wao.
hii biashara yenyewe ya nguo ilikuwa ni wewe mwenyewe au kulikuwa na watu wengine nyuma yako pia wana?
Ni mimi mwenyewe.
Haya, tueleze kuhusu Maisha Plus. Hili wazo na hii project ilikuwa nzuri na ya maana sana, ikaleta umaarufu mkubwa, ikakutanisha vijana wa Kitanzania, baadaye wakawa Afrika Mashariki, Rwanda, Burundi na Kenya, Uganda, alafu ghafla kabisa imepotea.
Mashariki naam. Ikapotea.
Unaanzisha miradi mikubwa mizuri, alafu ina
Sio kwamba Sio kama kombe la dunia kwamba baada ya miaka 4 naweza ikaja karudi.
Dalili za kushindwa zinasababisha mtu anasema sasa hivi nitakuwa nafanya kila baada ya muda fulani. Unahama kwenye lengo la kawaida unahamia kwingine. Kwani hii imekushinda kwani ama umeamua kusimama?
Maisha Plus ni project ambayo ina gharama kubwa sana, kwa sababu kwanza inahusisha kusafiri, inahusisha kutafuta vijana kwenye maeneo mbalimbali ya nchi na ya kanda ya Afrika Mashariki, kwa maana ya Kenya ambapo tulikuwa tunaangalia Kenya na Mombasa, Rwanda pale Kigali, Burundi Bujumbura, na tulikuwa tumepanga kwenda kwenye nchi ya sita ambayo ni Sudani ya Kusini. Kwa hiyo kuna gharama kubwa ambazo zinahusika. Na mara ya mwisho tulifanya nadhani ni season moja mbili tulifanya na Azam. Na tulichokuwa tunafanya na Azam ni kwamba wao wanatuwezesha, alafu sisi tunatayarisha ile show kila kitu, alafu inakuwa aired. Bahati mbaya tulipotaka kuingia kwenye season nyingine, sisi tulisema kwamba jamani, hiki kiwango cha fedha kidogo hakitoshi hiki, kwa sababu mwisho wa siku, kwa sababu ya mapenzi na mahaba, unajua mtoto akiwa kwako unaingia sana mfukoni, na sisi hatuna tabia kuhesabu kila kitu unapofanya project. Mimi sasa hivi nasomea project management, kwa hiyo naelewa project maana yake ni nini. Kila kitu kinatakiwa kiwepo katika utaratibu kwa maana ya gharama.
Kwa maana nyingine, kwa kufanya kwa kifupi tu, imesimama ama imekufa?
Imesimama? Hapana, haijafa. Kuna mawili, ufanye kwa kutaka sifa huku unaumia, ama useme hii unaiweka kabatini mpaka utakapofika wakati mwafaka.
Au inawezekana kazi unayofanya sasa imekubana kwa mwajiri wako kiasi kwamba unakosa muda wa kushughulika na mambo yako mengine.
Season ya mwisho imefanyika 2016, nimefanya Maisha Plus nikiwa niko redioni. Kwa hiyo namaliza kufanya live saa 4 usiku na drive kilomita 100, 100 na kitu 200, naingia nyumbani saa 7 za usiku, asubuhi naamka, naingia kwenye kipindi, natoka kwenye kipindi na kwenda napiga kazi nyingine.
Masoud, sawa. Tuweke wazi kidogo. Januari kama hii mwaka uliopita, mwaka tu miezi 12 kamili pengine tuseme imepita. Asubuhi moja tunaamka watu wanasikia Masoud Kipanya ametoweka. Kipindi kile watu wanapotea potea, watu maarufu katika nyara, kumekuwa hiki, kumekuwa hiki.
Ndio.
Ikawa taharuki kwa kiasi kikubwa. Baada ya muda mfupi tena ikatokea taarifa kwamba sio kweli, lakini mwenyewe akatoa taarifa kwamba ni kama haukuweka wazi wazi kama ni kweli si kweli, lakini ukasema tu kwamba aliyetoa taarifa hiyo amesaidia.
Yupo.
Wangekuwa wazungu wangesema which is which, yani nini ni nini, yani nini kilitokea?
Kuna mambo mengine ni bora yakae bila kusemwa kwa sababu inasaidia. Kwa hiyo unajua swali la nini kilitokea, hizi kazi tunazozifanya, hizi katuni tunazofanya, we unasoma, lakini katika kusoma kwako we unafurahi, unacheka, lakini nyuma ya pazia kinachomkuta anayechora katuni watu wengi hawajui, na hatuna haja ya kuwaambia, lakini sio watu wote ambao wanazifurahia hizi kazi ambazo tunakuwa tunazifanya. Na kwa miaka yote hii 30 nayokwambia Baruan, mimi tumeshakaa sana mezani na watu wa aina nyingi tu, bana hii mbona hivi bana. Unajua uzuri wa katuni ni kwamba kuna sehemu za kupenya, lakini ukiweza kupenya mara nyingi sana watu wengine wanakasirika vile vile, kwa nini unapenya? Unanielewa? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatokea maadamu umetokelezea ukawa uko hai, mambo yanakwenda vizuri, vitu vingine vinabakia hivyo hivyo. Kuna mwingine anaamini umefanya, umetengeneza, kuna mwingine hivyo hivyo
Nitaka kuuliza Masoud, kwa umaarufu ulionao unajitengenezea tena?
unatengeneza alafu iweje?
Inawezekana kwa sababu maisha haya kwamba unaweza ukaona kwamba acha nitengeneze mambo mengine namna hii. Masoud, ulikuwa mtu wa starehe sana.
Ondoa neno sana,
Ulikuwa mtu wa starehe,
kama kijana mwingine yoyote.
haikuwa ya kuvuka viwango.
Yaani nina ushahidi wa hayo kwa sababu unajua mi malizia.
Basi acha nimalizie swali langu. Kwa nini umeamua kuturn, umeamua kurudi sasa ama Kuingia kwenye style nyingine ukiondoka kule, wanaokufahamu vizuri na mimi nikiwemo, unashtuka kwa Masoud swala tano namna hii.
Inakuwaje? Mimi nina mwaka wa 10 huu nadhani kwa utaratibu ambao nimeuchagua, ambao na naamini sikuuchagua mimi kwa sababu ni bahati tu nayoipata ya kuweza kupata kutambua kushoto na kulia na njia sahihi uifate ipi.
Njia sahihi za kupita
Kuna mihadhara mingi inatutokea katika maisha yetu ya kila siku, vifo, umenielewa eh?
ikiwemo vifo.
Na mambo mengine mengi haya. Kwa hiyo unakuja unaangalia ukweli kwamba kuna siku lazima utakuja utaondoka. Halina ubishi swala la wewe kuondoka. Tunakokwenda pazito. Bahati mbaya ukiwa unajulikana, unajua ukifanya kitu kidogo tu kama kinaonekana sana, lakini sikuwa wa sana.
Masoud, hivi karibuni tu ulivyoanzisha mambo ya upuuzi wa Masoud Kipanya na mengine, ukaibuka siku moja na mimi nikawa miongoni mwa walioshangaa kwamba mwanamume anapaswa kuwa na wake wengi. Na kwa imani ya dini ya Kiislamu ya mimi na wewe, maana yake angalau wanne inaruhusiwa, ni hivyo. Lakini kwani kilikukuta nini ukaamua kuibuka na hiyo kauli, au ndio huo upuuzi tu uliamua kuupa jina hilo?
Unajua kuna mchoro mmoja unamuonyesha mtu anataka kumchoma kisu mtu mwingine, alafu yule mtu anakimbia. Lakini ule mchoro wale watu wakaamua wakauzoom kiasi kwamba kile kiatu cha mtu anayekimbia ndio kinaonekana kisu, alafu huyu mtu mwingine anaonekana anataka kupigwa, kisu chake kionekana, unaonekana uso. Ni kwamba ile unajua ni matokeo ya interview ndefu kidogo, lakini wale mabwana walichofanya wakakata kipande kile wakakiweka. Kwa hiyo watu wakautazama muktadha ule tu, lakini ilikuwa ni swali ambalo lilikuwa linaulizwa, sikumbuki vizuri, lakini maelezo nilikuwa niyatoa, nilisema kwamba kwa hulka ya wanaume, hulka ya mwanaume ni tofauti na mwanamke. Mwanaume ni wa kupenda wanawake wengi, na nikamwambia wewe uliyeshika kamera unapenda wanawake wengi, wewe uliyeshika mic unayenihoji unapenda wanawake wengi, na mimi vile vile napenda wanawake wengi. Nikaendelea kusema kwamba kinachoturudisha kutuweka katika mstari ni vitu vingi vingi, mwingine kumwogopa Mwenyezi Mungu, mwingine uwezo wake wa kifedha, mwingine domo zege, uwezo wake ajaza vitumbua mdomoni hawezi kusema. Kwa hiyo kuna sababu nyingi nyingi sana. Mwingine mkewe mkali, lakini ukweli ni kwamba tukipewa uhuru wanaume ni watu ambao tutataka huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, ukumbatie wote hao.
Ukumbatie wote wale.
Umeona? Ndio nikasema hata kwa wenzetu ambao wana ruksa yao ni ya mke mmoja tu, walio wengi ukiangalia pembeni wana vidumu. Sisi tumepewa ruksa ya wake wanne. Kwa hiyo ile ilileta mjadala mkubwa kwamba na sometimes napigiwa simu na kwa loudspeaker, bana mke wangu bana analalamika, eti wewe umesema kwamba hii, mimi sijasema inaruhusiwa.
Sawa, wewe mwenyewe una wake wangapi?
Ni zaidi ya mmoja.
Ni swali nimeuliza swali.
Nimejibu vizuri sana.
Hapana, hujajibu vizuri. Kuna wake
Zaidi ya mmoja.
zaidi ya mmoja, inaweza kuwa ndio wanne, wawili, watatu.
Ndio maana zaidi ya mmoja.
Na haijakuletea ile kauli yako ya jumla, haijakuletea ukakasi kidogo nyuma yake? Akina mama tunawajua si wenye kupenda sana hata mazungumzo kama haya nazungumza mimi hapa, wa kwangu mimi anaanza kuona maswali gani haya, mambo ya wameumbwa hivyo, wana wivu na hawapendi kuona mwanamke mwingine anachukua nafasi kwa mumewe. Kwa hivyo wanakosea.
Wanakosea. Watu wenyewe wako wengi. Unajua sisi hao wanaume tuliokuwa wachache, bado kuna ambao hawafai.
Tuko wachache.
Kuna ambao yani
Hawafai, unamaanisha nini?
kimaumbile kwa sababu moja mbili wana matatizo.
Sawa, wana matatizo, wengine wako jela.
Kuna wenye matatizo, lakini kuna ambao wameamua kuwa wanawake.
Wale wameamua kugeuka upande wa pili.
Yes, kuna ambao hivyo, lakini pia usisahau, unajua Baruani, msichana wa miaka 16, msichana wa miaka 14 ni tofauti na mvulana wa miaka 14. Msichana wa miaka 14, 15, 16 anaweza hata akaolewa, si ndio? Lakini huwezi kukuta mtoto wa miaka 15, 16 wa kiume anaoa.
Hata 19 bado ni wachache sana.
Kwa hiyo hata 19. Kwa hiyo unakuta wao kwenye market wanaingia mapema sana kuliko sisi.
Umeelewa? Kwa hiyo utaona namna ambavyo wanakuwa wako wengi kwa sababu nyingi sana.
Na wameongezewa wengine hao walioamua kugeukia upande wao.
Wa pili, unaona? Sasa swala la ilikuwaje nyumbani nilisema kwa sababu nilitoa na ufafanuzi.
Walikuhoji lakini.
Hapana, unajua pia mimi mwenyewe nilivyo, unaanzia wapi kunihoji?
Usio ujanja wa hapa, maana wanasema wanaume unaweza kumkuta mjanja lakini ananasa, naam, ananasa mahali.
Nyumbani. Baruani mimi nina misimamo yangu ambayo yani ninachokiamini kama nakubaliana nacho, halmashauri yangu ishakubaliana nacho, ni wewe utakasirika, lakini mimi nalitazama hili kwa mtazamo huu.
Ni hicho. Ni hivyo mliozaliwa, watu mliozaliwa Juni mko hivyo au?
Inawezekana isee kabisa. Mimi naliamini hivi hivi basi.
Sawa sawa. Inawezekana ni hivyo. Tunamaliza basi. Umenipiga surprise leo nilivyokuona umekuja. Mara nyingi hupendi kuwa smart sana. Sasa leo umenipiga surprise. Nilikuwa najiuliza Masoud, mimi navaa suti kwenye kipindi changu na najua Masoud anafuatilia Nyundo, lakini sasa sijui nimwambie au, lakini acha litakavyotokea ndio hivyo hivyo.
Leo atakujaje leo? Acha itokee.
Sasa surprise kubwa.
Na ulifanya vizuri kwa sababu ungenibana ningepata tabu sana. Yaani ningesema kwamba mimi maadamu siji bila nguo, hebu nguo yote nitakayovaa niruhusiwe. Hii uzuri wa hii, unajua wewe Baruani sasa hivi hata ukipendeza watu hawezi kujua.
Kwa sababu gani?
Mtu kishazi anakuona uko na suti mara nyingi, umeelewa? Lakini sisi ambao unavaa jeans jeans jeans, siku ukipiga hivyo tu unaenda kumpiga nani? Siendi kumpiga mtu bana, siwezi kumtapeli mtu. Kwa hiyo alafu na kuvaa nako kunatia uvivu. Unajua eh? Kuna yani ile kila siku huwezi kupangilia hiki. Kwa hiyo kuna wakati unatupia tu, unachukua ile uko karibu unatupia.
Sawa, bila shaka unafuatilia hii program ya Nyundo.
Sana.
Unaweza kwa kifupi ukaielezea vipi? Si lazima kuisifia, eleza tu kile ambacho ni ukweli wa nafsi yako.
Wakati mwingine inakanganya. Kwa hiyo unapoangalia zile promo, unapoangalia zile clips zinazokipromote unasema ukasemaje huyu? Lakini pia of course hata style yako ya kukaa na watu, wewe mwenyewe uko composed ni kitu kizuri sana.
Tunakushukuru.
Shukran.
Asante, na kwa hakika tukutakie kila laheri sisi wa Nyundo hapa, na mambo mengine yaende vizuri zaidi ya hapo.
Shukran.
Asante sana. Nimekuwa na Masoud Kipanya. Huyu ni Ali Masoud, maarufu kwa majina hayo aliyoyachagua, Masoud Kipanya. Na acha nirudi Masoud, hii Kipanya ni nini?
Kipanya ni Kipanya.
Kidogo tu, kwa nini ulichagua hii?
Ni hicho Kipanya ambacho unakiona kwenye katuni.
Ndio, kwa nini ulikichagua ukaamua kuitwa Kipanya? Kwa sababu kwa kuwa imezoeleka inaona sawa sawa, lakini kabla ya hapo
Yani kwa nini Kipanya, Masoud Kipanya au Kipanya chenyewe?
hilo neno Kipanya ni jina lako halisi ama ni, kwa nini ulichagua ukajiita hivyo?
Hapana. Hapana. Unajua sikujiita mimi. Unajua Amina Chifupa marehemu tulipoanza redioni akaamua kuniita Masoud Kipanya. In fact hata KP aliitengeneza yeye
Kuna kijana mmoja naye anajiita Kipanya. Umewahi kusikia hiyo? Yuko kwenye media pia.
kwenye redio.
Naam.
Yeah, ni kijana ambaye watu wengi wanadhani ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu kwa maana ya kwamba baba yetu ni Adamu, mama yetu ni Hawa, maana sisi sote ni ndugu, lakini hatuna nasaba ile ya kidamu kwa sasa hivi.
Wewe na Musa hamna uhusiano wowote wa namna hiyo.
Hatuna, lakini ananipenda sana kama kaka na mimi nampenda sana kama mdogo wangu.
Leo ndo nimejua hiyo. Mimi nilijua ndugu yako.
Hapana.
Nakushukuru.
Asante.
Asante, endelea kuwa nasi mara nyingine tena. Mimi ni Baruan Muhuza.